Hii ni advice, free advice. Wanaume, hii ni free advice. Uking'ang'ana kupea hawa wanawake pesa ni bottomless pit, haitaitosha na siku itaisha, utaachwa. Wanawake semeni amen tena. Mnajua manyang'au nyinyi, sikiza. Sasa ndio nasema mazee, kama watu wanakula pesa yako, wewe ndio umeofa. Hakuna mtu amekuwekea bunduki utoe. Pray that you may forgive me for anything that I have committed or done that is not in line with your calling. And empower me by the power of the Holy Spirit to speak what is acceptable at your seat of mercy. I want to pray for everybody here assembled, that Lord, you may manifest yourself in the things that I will say, and that your will may be done, my prayer in Jesus' name. Mkiendelea kuongea nitaongeza kitu, so afadhali mnyamazie hapo. Sina, niko tu sawa. Leo kuna kitu nimeona leo ambayo nimeona kitu kimeniambia kitu. Do you know, my friends, that usikosane na mtu milele? Nani amechezea VOP piano? Brayo. Usikosane na mtu milele. Brayo, Mungu akubariki sana. Kwa sababu kuna watu wengine roho ndogo hawangefanya hivyo. Nishasema. Kuna watu roho hivi hawangefanya hivyo. Brayo, wewe ni Mkristo. Mbinguni unaenda by the way. Wewe ni wale watu mnaona mbinguni hivi. Uko karibu na mbinguni kuliko watu wengine. Siasa sijamaliza, niko tu siasa ndio nihubiri. Na kuna kitu kingine nimeona. Unajua hii kanisa imefika mahali mpaka imagine ati mpaka ma MC siku hizi wanashindana. Kuna watu wanasema ati hii ni eneo yetu, mkikuja hii town lazima pia mimi nikuwe MC. Sasa mimi najiuliza, sisi vile Nairobi tuko poa, angalia hata Edel wako hapa. Hatuna ubaya na mtu. Mbona watu wengine wanang'ang'ana ati lazima ati town fulani ikue? Sikiza niwaambieni nyinyi ma MC, sisi ndio tulikuwa ma MC kabla mkamu. Na tumepiga hii mic kwa muda, tumefanya events kubwa kukuliko. Lakini hatuna ubaya, tuliondokea, tumebaki ma MC wa matanga, lakini tulikuwa. Sasa wewe endelea na kazi, wachana na watu. Kama mtu amepata kazi town yako, relax. Acha roho chafu. Kuwa Mkristo for once. Hiyo amen ni kidogo, hiyo point iko juu. Acha niongeze ingine. Kuna moja sijamalizana nayo. Wanaume sikizeni. Katika kitabu cha Genesis, hii ni ya wanaume peke yake. In the book of Genesis chapter 3 verse 17. This is what the Bible says. Kila mtu asikize, wenye wanaongea sikizeni kwanza. The Lord said to Adam, and because thou hast hearkened unto the voice of thy wife, and eaten of the tree that I had commanded that thou shalt not eat, cursed is the ground. Verse 18 inasema, kwa jasho lako ndio utakula. Kumaanisha hata trela yako itakula kwa jasho yako. Hamjanishika hapo. Kumaanisha kila mtu anayekutegemea atakula kwa jasho yako. Kumaanisha wanawake wakikula pesa yako hawana makosa. Haya, wanawake mia mia. Tulieni. Tulieni, sijamaliza. Wanaume sikizeni. Hii ni advice, free advice. Wanaume, hii ni free advice. Uking'ang'ana kupea hawa wanawake pesa ni bottomless pit. Haitaitosha na siku itaisha utaachwa. Wanawake semeni amen tena. Mnajua manyang'au nyinyi. Sikiza. Sasa ndio nasema mazee, kama watu wanakula pesa yako, wewe ndio umeofa. Hakuna mtu amekuwekea bunduki utoe. Ukiachwa achika. Wanaume sikizeni hapa. Hey, watu wamechangamka leo.
Nyamazeni, wakati ya ubatizo mbona muongeangi hivi? Tukiita watu ubatizo hamuongei. Sikizeni wanaume, pesa yako tumia kujenga kwako. Use your money kufanya vitu zako, invest. Stop putting money in places you will never recover. Kama uko na roho ndogo usitoe, kaa nayo. Haleluya. Mnanifeel?
Pastor preacher.
Sikizeni wapendwa, hakuna haja tufike hiyo level tunafika. Kanisa sasa, imagine bana, juzi nimeenda kwa ofisi ya mtu, naenda kuomba kazi. Mimi niko na biashara saa hii. Mimi niko na kampuni ya askari ya watchman na ninafanya private investigation. Nimeamua kuacha employment completely. Sasa nimeenda kutafuta kazi kwa ofisi ya mtu. Mtu akaniuliza, si wewe ni pastor fulani? Nikajua hapa sijaulizwa bure. Nikamwambia eh. Oh, kumbe unafanyanga security? Eh. Akabadilisha. Akaenda kwa ile neno inaanza na e. Na story ya acid. Sasa umefanya hata siwezi share information na mtu ya Biblia kwa sababu already, wacha niwaambie, SDA ndio kanisa ya kweli duniani. You like it or you don't like it. If you don't like it, you just don't like the truth. Ndio maana si tulitoka nje tukaingia. Sasa sikia. Ndio maana SDA ka kitu kadogo hakachukuliwi kama kitu kidogo, ni news. Kama mtu wa haya makanisa mengine angefanya chochote, hakuna mtu angemuuliza. Ingekuwa tu story polisi na iishe. Lakini SDA lazima ikuwe news kwa sababu sisi ndio kichwa. Sikia vile hamsemi amen mzuri. Anything you do, make sure kwamba unakuwa responsible. Nyinyi choir members sikizeni. All choirs which are here, whether ni ya kanisa ama group, chochote ukifanya ujue response itakuja kwa group. Sasa watu wataona as if it is the group which has done that. Sasa wewe pia guard the group against such nonsense. Wewe fanya vitu kama a responsible person. Wacha kutuangusha. Mtu mmoja amefanya kitu, the whole church iko na shida sasa. Sasa sasa hii lazima tungoje mazingira itulie ndio twende tuhubiri. Juu huwezi enda sasa na hii kiherehere unakumbushwa. Na hata mimi sijaona acid tangu shule. Lakini nakumbushwa tu acid. Si fair. It is not fair. Let's do responsible things. Let love not reach that level, because if it reaches that level, it was never love. It is sheer emotionalism. It is suckering, sickening fundamentalism. It is not love at all. Love does not go that level. No. If you really love, if somebody errs against you, you will never want to do anything against them. If it is love. Why? Because love has to come from Christ himself. Because God is love. So kumbe, there is no love outside the commonwealth of the presence of God. If there is no God, there is no love. Love has to emanate from the source of love itself. Yaani watu wachache ndio wamesema amen juu ya hiyo point. Ndio maana hata ukioa usikie mtu amekuoa alafu anasema ninaona tu utaniacha, hakupendi. Hakupendi kwa sababu mwenye anakupenda hawezi fika level ya kwanza kuwa na wasiwasi. They have, anakuamini. When you love, you do what best pleases that other person. Kwaya ya Arise and Shine. The book of Isaiah chapter 60 verse 1, arise, shine. But can I tell you something? As you grow, pia kuna problems zinakuja na growth. What you need to do is to know how to manage the problems that come with growth. Most of these groups have failed because they have not known how to handle fame. When fame comes through the window, hapa ndani kunakuwa na shida, mgawanyiko. Ndio maana Tuko na matshirt zimeandikwa majina hazikuwa miaka 5 iliyopita hapa ndani. Niseme nisiseme? Niponge nisiponge?
3 minutes to go.
Aya, acha. Usifanye nianze kukuongea. Wewe tulia. Wewe si ulisema mimi sivaangi viatu nikikuja, kwa nini? Unasema navaa rabas. Naona leo vile nimejaribu ongea sasa. Nilikuja nikiwa nimejihami. Sasa sikiza. Most of these groups zinavunjika because handling fame becomes a problem. And that's why, can I tell you something? That's why even some of the pastors wa kanisa, makanisa, unakuta akikuwa na fame, sasa anakosa content, sasa anasema kitu tu ili pia aweze kumaintain ile position. Alafu mwisho unakuta sasa the things that they say haziambatani na kimo ambacho amefikia, kwa sababu anataka sasa akuwe relevant. So sikizeni, as unakuja na fame, pia angalieni tuna handle aje fame. Hiyo tu ndio kitu, tuna handle hii fame aje, kwa sababu the more you become famous, unajua kuna sema as ability increases, so does the power of attraction. And as ability increases, so does the power of attraction, which demands a higher level of performance. Mkiperform at the same level, there is an issue. Watu wanasema hii timu hii ni nini tu. Na matimu zenye kama Man U inacheza tu vizuri, lakini they are performing at the same level. Ni timu yangu, so nasema ukweli. Sitaki kutaja hii ingine, lakini mi sijataja timu ya mtu. Si timu ziko Premier League ziko 20. So nikisema hii ingine mbona mnacheka? Mi sijasema Arsenal mimi. We, usinichomeke. Unajua ndovu bado iko juu ya mti. Inaangukanga kidogo, inang'ang'ana kidogo. Mara hatujui kama inaendelea kuanguka saa hii. Lakini Arsenal hata nyinyi mmetusumbua. Acha mchapo mnyamaze kidogo. Sasa sikia. Something I want also to say is this. Mazee sikizeni bana. If you have your own problems in the group, please handle those issues as Christians. Stop going to badmouth your fellow members kwa group zingine. It is so unfortunate that the things mimi huitwa kusolve ni things ambazo hivi vitu vingenyamaziwa tu, hiyo story ingeisha. Sasa watu wanaenda kusema group ni yako, wewe ni hii ni familia yako, unawezaje enda kusema familia yako tena? Wewe mama yako akianika suruali imetoboka, unaenda kuita familia zingine na jirani unasema kuja mama yangu ameanika suruali. Sasa ndio nasema baze stori zetu tunyamazie pia, tukue pia machua kidogo. Haleluya. Tukue machua bana. Tumeenda sasa tu group zinasemwa huko, yani kuna vitu zingine unasikia paka hutaki kusikia. Alafu sijui watu walijuaje mimi nina ati naweza sikiza. Sasa kila mtu unaachiliwa, alafu kuna watu kwa groups ambao ni officials. Officials wa group zingine hawaambiwi kitu. Kitu ameamua ni hiyo. Hata watu wakikuja na better advice, they don't listen to that better advice. Wao wanataka wao yao ndio ipite tu. Ukristo zero. Yaani ni administrator. Yesu anaenda hivi, yeye anaenda hivi. Hawaonanangi na Yesu. Nyinyi group leaders sikizeni, tafuteni Yesu kwanza. Na muache kujoin groups kwa kutaka cheo. Join group kwa kumtafuta Yesu. Na ndio maana tumeharibu groups nyingi. Sasa hizi group tutapeleka wapi? Maana hii mkivunjika sasa, mtaita hiyo group ingine jina gani sasa? Kama mmefikia chakula, mtaita hiyo ingine. Mlifikiri nitawaacha hivyo? Nilikuwa nakuja na kuwabembeleza hapa. Shida tu nyinyi ni marafiki zangu, sasa nashindwa kuwagonga vizuri. Sasa imeanza kwenda, unajua tumeenda Kenya, sijui Kisii, Afrika, Afrika. Nafikiri mlisema Afrika ndio ikivunjika mkuje Kenya. Afrika, nafikiri wengine wataenda Europe sasa. Maana sasa tutaanza kuita pomegranate.
Nini, milk and honey. So unaweza sikia Umoja Milk and Honey. Sasa nyinyi tutawasaidia aje? Sikizeni. Hii group ya maana msivunje tena. Nimewaambia. Msivunje tena. VOP mkivunjika ni risasi. Aki. Nawangoja na bunduki AK47, kila moja tup tup tup, si najua mahali mnaishi. Kuna kuwabembeleza hapa. Siku mkileta hiyo ujinga mtashangaa sana. Sasa sikizeni, sisi wote tutafute mbingu. Kwa sababu kuna kitu ambacho watu wengi wamesahau. Mazee bana, you have a heaven to lose. Each one of you has a heaven to lose. You can be in the right church, eating the right food, na ukose mbinguni. Hakuna haja ya kuacha managu. Ukue kama na rafiki yangu mwingine Muislamu alipigwa picha juzi wakati ya mfungo, amekaa mahali anaweka kitu kwa mdomo, shok. Anatafuna polepole. Boss, kama saumu imekushinda si ukule. Ndio maana tunauliza, kama wewe bado uko na roho mbaya, si urudi tu kule nyama. Sasa uliacha nyama, majani, kahawa, chumvi nyeupe, matunda ile haina mbegu, ukaacha, niongezee zingine. Maziwa, soda, sukari, lakini na mayai, na una roho chafu. So, si ukule tu nyama. Alafu ukitengeneza kasoya, unatengeneza kanyama, kasoya kanakaa nyama. Kama uliacha nyama, mbona bado uko na issues? Unatengeneza kitu ikae nyama. Sikizeni wapendwa, tafuta Yesu, atatengeneza roho yako. Mwisho utang'aa utukufu wa Yesu. Tafuta Yesu, hapo ndipo unastahili kuanza kabla uache chochote. Ukianza na Yesu, he will teach you more. As you sing for him with him in your heart, he will be glorified. The worship of the Lord does not mean that you have a good voice. It means that you have accepted him as your savior. Hallelujah. Sisi wote kwaya ziko hapa, tutafute Yesu. If you miss heaven, you chose. You made a choice. Kujeni hapa nyinyi watoto. You made a choice. So kila mtu tutafute Yesu kwanza, tuanzie mahali tunastahili tuanze. Bwana asifiwe. Nataka kusema hivi wakati hawa vijana wanakuja. Najua wakati watu wanang'ara hivi na wanavaa nguo nzuri, inamaanisha pia kuna pesa zimetumika, si ndio? Na leo tumekuja kuwa boost. Sasa kile ninawaombeni tu ni hiki, kwamba sisi sote tuchangamke, tuwape kitu ili pesa hizi zikawe za manufaa katika kazi ambayo wanataka kufanya. Na nyinyi kwaya ya Arise and Shine, tafadhali nawaambieni, tafuteni kufanya kazi ya Mungu. Mnanielewa lakini, eh? Tafuteni kufanya kazi ya Mungu. Kuweni na mipango ya kazi ya Mungu. Mungu atawabariki sana. Nataka sote tusimame tuombee hii kwaya kabla watuimbie wimbo unaofuata. Tusimame sote.